Ehe. Wewe, je. Wewe. Mimi
Ah, baba mwenye nyumba. Mwenye nyumba, shikamoo mzee wangu.
wewe tutafikia stage tukuja tukusane mjo.
Ah, kumbe tunaenda njia moja.
Siendi njia moja na wewe popote. Po.
Hmm?
Siendi njia moja popote.
Mimi sinaenda kijiweni pale.
Hivi wewe.
Mm.
We mjanja eh?
Ah, sasa mimi naweza nikaa bwege mjini hapa. Mimi mjanja mjanja mzee wangu.
Kwa mjanja unaleta ujanja kwenye nyumba za watu.
Hapo sio. Ah, ujanja wangu mimi hapo sio. Mm.
We jana ndo umefanya nini jana?
Jana.
Jana umefanya nini?
Jana sijafanya chochote kibaya ila nacho
We tulizungumza nini sisi? Mimi na we tulizungumza vipi? Kikao chetu tukikaa mara nyingi tunazungumza vitu gani?
mzee wangu mbona tunaongeaga sana.
Unajisaulisha. Mimi na wewe tumekubaliana ni kwamba ukirudi una vipaseli viwili, kama chipsi, sahani moja mimi, sahani moja wewe. Ndio tunavyoishi. Kama utatoa dongo, unanikatia mimi kidogo na wewe safi kwema.
Ah.
Unanikatia mimi kidogo na wewe unakula kidogo. Kama utapika wali ni hivyo hivyo. Jana nimeshinda na njaa. Toka mchana, toka mchana umeanza kukeuka mila na taratibu. Umekengeuka au umeanza kuwa mfitini.
Mm. Ah. I see.
Jana nimeshinda na njaa mpaka time hii. Mimi nimeshinda na njaa toka jana mchana, nimeshinda na njaa mpaka time hii. Na unajua kabisa Kevo yule ni mvuta bangi, yule unakula bangi tu, bangi bangi bangi. Bangi na maji. Yule ni bangi na maji.
I see. Cha kwanza bwana nisamee mzee wangu.
Ah, ila siwezi kukusamehe. Kwa nini mimi nimeshinda na njaa?
Ah, yani mimi sikujua kwa sababu nasoma makubaliano na wewe mzee wangu. Ujue mimi navorudigi kama nikianza kuchukua vipaseli huko nafikiriaga. Naonaga mbona pale Father House upo mwenyewe? Hamna hata bi mkubwa, hamna nani, hakuna atakayekupikia na umri kama huo kupinda mgongo tena una nanili uongo. Ndio maana naamwaga nichukue vizagazaga nini ili tukifika pale na una story mzee wangu, mimi unachonikoshaga hapo. Ndio maana napendaga
Ah, kwa jana ukawa na stori nyingi, kwa ukaamua kuninyima kwa sababu hutaki stori mpya.
nikuzingatie. Jana mimi sikuwepo. Jana ujue nilitoka. Jana nilitoka, nilialikwa kwenye
Hata kama unatoka, yani mimi swala liko pale pale. Hata kama unatoka, si lazima utoe maelezo bwana, natoka, sirudi, natoka, angalia alternative.
Sasa hapo ndo niliposahau kuacha maagizo.
Sio kusahau hiyo umefanya makusudi. Wewe umekusudia mimi nife ili nyinyi mkae peke yenu pale ndani. Umekusudia mimi nipatwe na vidonda vya tumbo ili viniue. Yaani nyinyi mnatafuta mbinu nyepesi ya kuniua mimi kirahisi, sifi. Kama akili yenu inawatuma hivyo na wapangaji wenzio, sifi baba, sifi. Mimi siwezi kushinda na njaa muda wote ule, toka jana mchana mpaka sasa hivi mimi sijala.
Sema umekaza mzee wangu, yaani una power.
Nimekaza. Nimekaza.
Power bado unayo.
Hey. Kilichofanya ni kazi kitu kilichokaa hapa.
Sasa mzee wangu,
Na donge limekaa hapa na ili mpaka nilitoe ndo nitasikia amani. Hivi hivi subutu.
umesikia Fazananga? Mimi jana tu nimesahau kukuaga. Ila nilienda kwenye sherehe. Kuna sherehe ya mwanangu mmoja hivi alinialika. Umeona dada yake alikuwa anaolewa.
Ukumbini.
Ukumbini.
Mungu wangu, buffet.
Wa haya hao.
Hey, buffet.
Tulienda huko. Ndio hivyo. Kwani mimi wakati natoka hoja niona kwa sababu hata kwenda huko kwenye sherehe kwenyewe alikuwa makosta. Makosta fulani hivi tumepanda.
Buffet, buffet, buffet. Kachumbari, matunda, pilipili, kuku, pilau, biriani, wali mweupe,
Kama ulikuwepo.
ndizi, nyama.
Waya wanafujo, pombe hivi. Nyama hadi watu wameacha ukumbini pale. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui wali, sijui nini, mimi sijachagua vile vitu. Mimi si unajua mtu wa Kilamba. Mimi nachukua kuku tu. Kuku tu muda wote, kuku tu. Hadi nilikukumbuka sema basi tu. Ndio hivyo mimi jana sikuwepo.
Ulivaa suti? Ulivaa suti?
Nivaa tu shati fulani hivi na suruali yangu ya kitambaa, si unajua mambo ya ukumbini.
Na ilikuwa na mifuko. Kwa hiyo umeshindwa kuweka mapaja hata mifukoni, vidali mifukoni. Au umeshindwa kuongea tu pale, maana haya najua wanaruhusu watu kubeba, umeshindwa kubeba take away.
Aibu na mzee wangu mimi nibebe tena, nikaona ya ushafu, si unajua mimi wananijua J Smart, J Smart itakuwa fezea kubeba vyakula.
Ila ni jambo jema mwenye nyumba yako kufa.
Hapana.
Si ndio? Ah, kama unaona fedha kubeba chakula, ina maana ni jambo zuri mwenye nyumba yako kufa na njaa.
Sema leo situpo. Leo tupo. Mimi nikirudi tu.
Wewe haupo. Wewe leo haupo.
Kwa nini? Mimi nikirudi tu.
Haupo. Sikai na wauaji mimi, mamangu mzazi alikolala nakwambia, sikai na wauaji.
Mzee Nanga, mimi nikirudi tunaishi.
Sikai na wauaji nyumbani kwangu, sikai. Sikai kabisa.
Naenda hivi jobu, nikirudi.
Wewe ukienda jobu, ukienda wapi, nenda moja kwa moja. Mimi sikai na wauaji. Na kitu kinachonipa stress mimi, we kama unapenda unaenda kula kwenye maharusi ya watu, unashangilia namna hiyo, utakuwa una uwezo wa kulipa kodi siku moja. Haya mazoea sitaki haya.
Kodi. Kodi mimi mbona nalipa?
Sitaki haya mazoea. We kama unapenda kula kwenye mashughuli, utafikiri utakuwa na uwezo wa kulipa kodi yangu bwana wewe. Mazoea hayo mimi sitaki. We cha msingi bwana pale ama. Pale nyumbani kwangu bwana je ama tupunguze haya mazoea, kwa sababu kama jana tu nimeshinda na njaa, kuna siku wewe utaniletea sumu.
Hamna bwana faza.
Ushajikuta mtu muhimu sana nyumbani kwangu, sawa? Wewe bwana pale je ama. Na cha msingi ninachokuelekeza tu wewe bwana, kama inawezekana ongea na dalali au mimi niongee na dalali ukutafutie chumba uame.
Sasa mzee wangu, mbona unakuwa kama unanikandamiza sasa? Kwa sababu hata mimi nilivyokuja pale hatukukubaliana kwamba eti chakula cha kwangu mimi ndio tuwe tunakula wote. Yale ni mapenzi yangu tu kutokana na wote wanaume.
Aha, mapenzi yako si ndio yameisha? Sasa kama mapenzi yako yameisha, imekuja chuki. Hiyo chuki ndio sitaki kuiona, tutakosana baba. Yaani mara kwanza si ulikuwa na mapenzi, sasa hivi imekuja chuki. Wewe utakuja kuniwekea sumu nyumbani kwangu baba. Ama.
Mapenzi bado yapo.
Ama. Pale baba unaama.
Mimi naleta chips.
Je, unaama.
Basi kuku.
Sitaki chipsi, sitaki kuku nyumbani kwangu, unahama.
Basi naleta nguruwe.
Na ukiendelea. Sasa?
Basi mzee.
Unasema
Nilikuwa nasemaje? Wewe kama utakuwa unataka kitu chochote mimi leo nakuletea.
Kumbe unajua vitu vizuri, ila unaangalia muda wa kuvizungumza mpaka uone limegangambuka ndio unajifanya unajua kuongea. Wewe ulikuwa wapi kuongea siku zote hizo? Ulikuwa wapi kuongea vitu vizuri muda wote huo? Sasa hivi ndio unajifanya unalopoka lopoka vitu vya ajabu, vitu vya kishezi kabisa, vitu. Mwambie yule ndani yule Dula akuletee na kilikuwa hapa, mimi natoa vitu vyako.
Faza. Faza. Tutaishi leo. Wa Faza. Kosa langu nini? Ni mtu kumsaidia tu siku mbili tatu anaona kama mimi ndo nimekuwa mwanae wa kumhudumia tena. Mimi naenda kumtafuta dalali bwana.